Na kikubwa kabisa leo tungependa zaidi kuongelea hali halisi ya lockdown na athari zake, lakini hata pia naweza nikasema faida zake katika sekta hii ndogo ya mikundekunde Tanzania. Kwanza kipekee tumpongeze Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini hata pia na serikali yake, Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Japhet Hasunga na timu yake kubwa, kwanza kwa kuona umuhimu wa kutokuweka lockdown katika nchi yetu. Kwa kweli kati ya kipindi ambacho tumeona matumaini makubwa kabisa ni kipindi hichi cha mnamo mwezi March mpaka mnamo mwezi June, ambapo sasa hivi tulipo. Na kwa kweli kutokuweka kwa lockdown kwenye nchi yetu sisi imetusaidia sana kiuchumi kuweza kusogea na kuweza kupiga hatua zaidi ya wenzetu ambao tumekuwa tukikaa nao kwa majirani, haswa haswa nchi za East Africa ikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda na hata pia Burundi. Na kipindi hichi tu cha COVID-19, kuanzia mwezi March mpaka mwezi June, katika sekta yetu ndogo ya mikundekunde tumeweza kufanya usafirishaji, tunasema export, takriban karibu dola milioni 70 za mazao ya mikundekunde ikiwemo choroko, dengu, mbaazi na marage mbalimbali. Na kipekee kabisa hii imekuwa, naweza nikasema, kati ya sehemu ambazo tumeweza kuinua sekta yetu imekuwa ni kipindi hichi, kwa sababu katika kipindi hichi cha lockdown nchi nyingi sana ambazo zilikuwa zinaenda kuuzia, mfano kama tunafahamu soko kubwa la mikundekunde ni India, lakini hata pia kuna nchi zingine za Asia ikiwemo China na maeneo mengine huko ya mashariki mbali. Walikuwa wanauziwa zaidi na nchi za nje, mfano kama Canada, Myanmar, lakini na nchi zingine ambazo ziko upande wa huko Ulaya, bara la Ulaya. Lakini kutokana na lockdown zile nchi zikashindwa kuwauzia mazao kwa asilimia kubwa, kwa sababu wengi walikuwa wako nyumbani, kulikuwa kuna ile wanasema stay home stay safe. Lakini sisi kama Tanzania tukatumia dirisha hilo hilo kuweza kuuza na tumefanikiwa kuuza kama nilivyopata kusema mikundekunde yenye thamani ya takriban dola milioni 70. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kuweza kuwa na hekima hiyo ya kuweza kuruhusu sisi kuweza kuendelea na biashara. Lakini pia tuangalie mfano, kuna wenzetu Kenya ambapo hapo Kenya kuna mkulima ambaye alikuwa analima shamba lake maeneo fulani ya huku mashariki. Inasemekana kutokana na lockdown alipoteza takribani dola 4,000 kwa yale mazao yake ambayo alikuwa tayari ameshafikia sehemu ya kuvunwa, lakini wakashindwa kuvuna na kuweza kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu kule ilikuwa hata uwezo kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Lakini sisi Tanzania tulikuwa tunaruhusiwa, unaweza ukatoka Dar ukaenda Mwanza, ukatoka Dar ukaenda Mbeya. Mizigo ilikuwa inatoka na mazao yalikuwa yanatoka kutoka mikoani, hasa ukiangalia kama mikoa ya mikundekunde ambayo inazalisha hasa kule kusini, ukiangalia Mtwara na maeneo mengine ya Lindi, lakini hata pia Songea na hata maeneo mengine ya kaskazini huku Manyara, mazao yamekuwa yakija vizuri kabisa, yanafika bandarini, na pia tumeona ushirikiano mkubwa kabisa na bandari. Bandari tumeweza kufanya export kwa ukubwa kabisa. Kwa hiyo kipekee kabisa niseme tunaipongeza serikali kwa kuweza kuona hili, na tumezidi kuona masoko mengi yakizidi kuongezeka. Limegusiwa kidogo kwamba soko la India kuna swala zima la dengu, lakini hata pia tumesikia huko Ulaya kutakuwa kuna masoko makubwa kabisa yataongezeka kwenye swala zima la mikundekunde. Kwa hiyo pia tunafikiri tutakuja kutolea taarifa husika kuhusu swala hili. Tumesikia hata percentage share ya sekta hii ya mikunde ambao takriban sasa hivi katika dunia ni takriban asilimia 48, inategemea kuongezeka katika kipindi hichi, kwa sababu uzalishaji wa India inavyosemekana kwenye mazao mengi kidogo unaweza ukawa sio mkubwa mwaka huu kama ulivyokuwa mwaka jana na siku zingine. Kwa hiyo na hata pia uingizaji ambao walikuwa wanaagiza kutoka maeneo mengi, kwa sababu yaliathirika na COVID, lakini hata pia yameathirika na mafuriko. Mfano ukiangalia Kenya tu, takriban hekta milioni 15 zilipata kuathiriwa na mikundekunde na ni zimepata kuathiriwa na mafuriko ambayo ikiwemo Kenya pia wanazalisha kwenda kuuza nje ya nani. Lakini ukiangalia Mozambiki, ukiangalia Ethiopia na Somalia, Ethiopia takriban karibu hekta Somalia karibia takriban hekta milioni 5.4 zimeharibika, lakini hata pia ukiangalia pale Uganda karibu takriban hekta milioni 1.2. Kwa hiyo hii tu inaweza ikatupa fursa kwamba sisi kama Afrika Mashariki, Tanzania tuna uwezo mkubwa sana, kwa sababu sisi hatukuwa na lockdown na hata mafuriko yamepunguza uzalishaji wetu, lakini sio Kwa ukubwa kabisa kama ilivyosemekana ni takriban asilimia 30, lakini uzoefu wetu ni kwamba hatuli mazao ya mikundekunde hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mikundekunde tunaiuza. Kwa naamini ni fursa na ni rai kwa wakulima wetu walioko maeneo mbalimbali na kwenye kanda tofauti ambazo wanaozalisha mikundekunde waweze kuichukua nafasi hii na kuweza kujipanga kwa ajili ya kuweza kuuza nje ili kuweza kupata bei bora ya kuweza kuwasaidia wao kuweza kuongeza kununua, kuweza kununua pembejeo, lakini hata pia kujikimu maisha.
CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.